Matthew chapter 5 to 6. One day, as he saw the crowds gathering, Jesus went up on the mountainside and sat down. His disciples gathered around him, and he began to teach them. God blesses those who are poor and realize their need for him, for the kingdom of heaven is theirs. God blesses those who mourn, for they will be comforted. God blesses those who are humble, for they will inherit the whole earth. God blesses those who hunger and thirst for justice, for they will be satisfied. God blesses those who are merciful, for they will be shown mercy. God blesses those whose hearts are pure, for they will see God. God blesses those who work for peace, for they will be called the children of God. God blesses those who are persecuted for doing right, for the kingdom of heaven is theirs. God blesses you when people mock you and persecute you and lie about you and say that all sorts of evil things against you because you are my followers. Be happy about it. Be very glad, for a great reward awaits you in heaven. And remember, the ancient prophets were persecuted in the same way. You are the salt of the earth, but what good is salt if it has lost its flavor? Can you make it salty again? It will be thrown out and trampled underfoot as worthless. You are the light of the world, like a city on a hilltop that cannot be hidden. No one lights a lamp and then puts it under a basket. Instead, a lamp is placed on the stand where it gives light to everyone in the house. In the same way, let your good deeds shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father. Don't misunderstand why I have come. I did not come to abolish the law of Moses or the writings of the prophets. No, I came to accomplish their purpose. I tell you the truth, until heaven and earth disappear, not even the smallest detail of God's law will disappear until its purpose is achieved. So, if you ignore the least commandment and teach others to do the same, you will be called the least in the kingdom of heaven. But anyone who obeys God's law and teaches them will be called great in the kingdom of heaven. But I warn you, unless your righteousness is better than the righteousness of the teachers of religious law and the Pharisees, you will never enter the kingdom of heaven. You have heard that our ancestors were told, "You must not murder. If you commit murder, you are subject to judgment." But I say, if you are even angry with someone, you are subject to judgment. If you call someone an idiot, you are in danger of being brought before the court. And if you curse someone, you are in danger of the fires of hell. So if you are presenting a sacrifice at the altar in the temple and you suddenly remember that someone has something against you, leave your sacrifice there at the altar. Go and be reconciled to that person, then come and offer your sacrifice to God. When you are on the way to court with your adversary, settle your differences quickly. Otherwise, your accuser may hand you over to the judge, who will hand you over to an officer, and you will be thrown into prison. And if that happens, you surely won't be free again until you have paid the last penny. You have heard that the commandment that says, "You must not commit adultery." But I say, anyone who even looks at a woman with lust has already committed adultery with her in his heart. So if your eye, even your good eye, causes you to lust, gouge it out and throw it away. It is better for you to lose one part of your body than for your whole body to be thrown into hell. And if your hand, even your stronger hand, causes you to sin, cut it off and throw it away. It is better for you to lose one part of your body than for your whole body to be thrown into hell. For you have heard the law that says a man can divorce his wife by merely giving her a written notice of divorce. But I say that a man who divorces his wife, unless she has been unfaithful, causes her to commit adultery. And anyone who marries a divorced woman also commits adultery. You have also heard that our ancestors were told, you must not break your vows. You must carry out the vows you make to the Lord. But I say, do not make any vows. Do not say, by heaven, because heaven is God's throne. And do not say by the earth, because the earth is his footstool. And do not say by Jerusalem, for Jerusalem is the city of the great king. Do not even say by my head, for you can't turn one hair white or black. Just say a simple yes, I will, or no, I won't. Anything beyond this is from the evil one. You have heard the law that says the punishment must match the injury, an eye for an eye and a tooth for a tooth. But I say, do not resist an evil person. If someone slaps you the right cheek, offer the other cheek also. If you are sued in the court and your shirt is taken from you, give your coat too. If a soldier demands that you carry his gear for a mile, carry it 2 miles. Give to those who ask and don't turn away from those who want to borrow. You have heard the laws that say, love your neighbors and hate your enemy. But I say, love your enemies, pray for those who persecute you. In that way, you will be acting as true children of your Father in heaven. For he gives his sunlight to both the evil and the good, and he sends rain on the just and the unjust alike. If you love only those who love you, what reward is there for that? Even corrupt tax collectors do that much. If you are kind only to your friends, how are you different from anyone else? Even pagans do that. But you are to be perfect, even as your Father in heaven is perfect. Amen. Matthew chapter 6. Watch out, don't do your good deeds publicly to be admired by others, for you will lose the reward from your Father in heaven. When you give to someone in need, don't do as hypocrites do, blowing trumpets in the synagogues and streets to call attention to their acts of charity. I tell you the truth, they have received all the reward they will ever get. But when you give to someone in need, don't let your left hand know what your right hand is doing. Give your gifts in private, and your Father who sees everything will reward you. When you pray, don't be like hypocrites who love to pray publicly on street corners and in the synagogues where everyone can see them. I tell you the truth, this is all the reward they will ever get. But when you pray, go away by yourself, shut the door behind you, and pray to your Father in private. Then your Father who sees everything will reward you. When you pray, don't babble on and on as people of other religions do. They think their prayers are answered merely by repeating their words again and again. Don't be like them, for your Father knows exactly what you need even before you ask Him. Pray like this.
Pray like this. Our Father in heaven, may your name be kept holy. May your kingdom come soon. May your will be done on earth and it is as it is in heaven. Give us today the food we need and forgive us our sins, as we have forgiven those who sin against us. And don't let us yield to temptation, but rescue us from the evil one. If you forgive those who sin against you, your heavenly Father will forgive you. But if you refuse to forgive others, your Father will not forgive your sins. And when you fast, don't make it obvious, as the hypocrites do, for they try to look miserable and disheveled, so people will admire them for their fasting. I tell you the truth, that it's the only reward they will ever get. But when you fast, comb your hair and wash your face. Then no one will notice that you are fasting, except your Father, who knows that what you do in private, and your Father who sees everything will reward you. Don't store up treasures here on earth where moths eat them and rust destroy them, and where thieves break in and steal. Store your treasures in heaven where moth and rust can't destroy, and thieves do not break in and steal. Wherever your treasure is, there the desires of your heart will also be. Your eye is a lamp that provides light for your body. When your eye is good, your whole body is filled with light. But when your eye is bad, your whole body is filled with darkness. And if the light you think you have is actually darkness, how deep that darkness is. No one can serve two masters, for you will hate one and love the other. You'll be devoted to one and despise the other. You cannot serve both God and money. That is why I tell you not to worry about everyday life, whether you have enough food and drink or enough clothes to wear. Isn't life more than food, and your body more than clothing? Look at the birds. They don't plant or harvest or store food in barns, but for your heavenly Father feeds them. And aren't you far more valuable to him than they are? Can all your worries add a single moment to your life? And why worry about your clothing? Look at the lilies of the field and how they grow. They don't work or make their clothing. Yet Solomon in all his glory was not dressed as beautiful as they are. And if God cares so wonderfully for white flower that are here today and thrown into the fire tomorrow, he will certainly care for you. Why do you have so little faith? So don't worry about these things, saying, what will we eat? What shall we drink? What shall we wear? These things dominate the thoughts of unbelievers, but your heavenly Father already knows all your needs. Seek the kingdom of God above all this else and live righteously, and he will give you everything you need. So don't worry about tomorrow, for tomorrow will bring its own worries. Today's trouble is enough for today. Amen.
Hallelujah. Asante. Thank you and may Lord Jesus Christ bless you. Amen. Asante yapasayo na yasiyopasa. Namshukuru Bwana Yesu Kristo, namshukuru sana. Na penda kusema namshukuru sana. Nikiwa nimefika hapa kwenye madhabahu yake, akanielekeza kusoma haya maandiko, na mimi nitasoma, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaenda kuyatafakari. Na alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Hizi heri maana yake ni baraka, ustawi. Mungu ameruhusu kwa watu wafanyao hayo, atawainua, atawafanyia hiki na kile. Unaposhutumiwa au kunenwa vibaya na uongo kwa uongo, hali hujafanya kitu, usitafute kujitetea. Mwachie Mungu asimame mwenyewe kwenye zamu yake. Yeye ndiye atakayekutetea, yeye ndiye atakayepigania. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Wengi wanafahamu matumizi ya chumvi, salt. Chumvi ni kiungo ambacho kinatumika kwa wengi kuleta ladha kwenye vyakula. Ikikosekana chakula kinakuwa tasteless kwa watu waliozoea kutumia chumvi, sio wote waliotumia chumvi, kinakosa ladha. Sasa sisi ambao tunaitwa Wakristo, tunamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, tunalinganishwa na chumvi. Je, mahali unaishi au kwenye ndoa yako au kwenye familia yako umeleta ladha ya Kristo? Umeonekana katika hiyo uthamani wako, kanisa, mtaa au nchi, kwamba unavutia, wewe ni ladha nzuri kwa watu, au wewe umeshapoteza ile thamani? Watu wananenaje juu ya maisha yako? Watu wanajadili vipi kuhusu maisha yako? Watu wananena vipi nyuma ya maisha yako? Au wewe ni chumvi iliyo expire, iliyopoteza value yake, thamani? Na kama uko hivyo, wewe ni wa kutupwa tu na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo waangazia wote waliomo nyumbani. Kristo anatufananisha tena kama kwamba sisi tunalinganishwa na nuru, the lights, a lights, lights, nuru, kwamba sisi pale tunapokuwa lazima tuangaze. Na nadhani kama sikosei ni wiki mbili au wiki moja iliyopita nilionyeshwa ndoto kwamba kuna baadhi ya wenzetu ambao tuliwahi kuwa nao wanaonekana wako kwenye kanisa na wanaongozwa na mtumishi na ambaye naye ni mmoja kati ya wale ambao tulikuwa nao, lakini hilo kanisa limejaza sana, isipokuwa ni giza, hakuna nuru. Hata sasa hivi najaribu kutafakari kwa nini ilikuwa Jumapili iliyopita tumezungumza Jumatano sijui na Ijumaa, nashangaa tena hii nuru inakuja kwa Mungu anaelezea kuhusu nuru, kwamba Yesu akiwa ndani yako unafanyika kuwa nuru, na kama hayuko ndani yake wewe ni giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matukio yamepita hapa katikati, kuna mambo yamepita hapa katikati, na hata ya jana sauti ikawa inaniambia nenda wewe, usipokwenda hakuna kitakachofanyika. Nikaenda na tena nikaambiwa nisile wala kunywa mpaka nimalize hilo jambo. Yesu akanifanikisha hayo. Ngoja tuache kwanza, tuendelee. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Je, umekuwa hivyo au umekuwa kichefuchefu, au chukizo kwa familia, au chukizo kwa mwenza wako, au kwa watoto wako, au kwa ndugu zako, au kwa jirani zako, au kwa taifa, au kwa sayari dunia tunaoishi. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii, yaani kupingana na kile ambacho manabii waliotangulia akiwemo Musa, kwamba yale aliyosema hayafai kwa wakati wa Yesu. Na ndivyo baadhi ya watu ndani ya kanisa wanavyotafsiri hivyo, kwamba enzi ya Musa imepita na mambo yake. Kitabu kinachozungumza usifanye hivi usifanye haiko, inamhusu Musa na watu wake wa zama zile. Yesu ameleta agano jipya, agano la Musa limepita na wakati nao manabii. Si kweli, si kweli. Sehemu kubwa Yesu anasema hapa, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, anasema hapana, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Ambacho kimeanzishwa kwenye Kiingereza pale tumesikia ina maana hiyo, kukamilisha. Kwa maana amin, hakika nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yod moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kuna watumishi leo na kuna wakufunzi waadhiri wa vyuo hata hivyo ya Kikristo wanafundisha kwamba zile amri kuu za Mungu zimepitwa na wakati, kwamba hazipaswi kufanywa kwa sababu Yesu alipokuja aliziondoa. Wapi alipoziondoa? Wengine wakasema hakuna binadamu anaweza kutimiza hata moja katika zile. Wao walioshindwa wanasema hivyo. Hapa Yesu anakuambia hakuna moja itakayotoka. Lakini anasema kwamba mtu atakayefundisha kinyume chake kuna kitu atapata. Kuna kitu atakipata. Kikubwa atapata kwenda kuzimu tu au kwenda jehanamu. Lakini yule atakayefundisha kwa usahihi ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Narudia tena, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hii haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mafarisayo na waandishi. Binafsi katika maisha yangu, when I read the Bible, wakati tunaposoma Biblia, naruhusu Kristo afanyike kitu kwenye maisha yangu na kwa mwingine, na nimekuwa nikiona maisha yangu yamejaa shuhuda nyingi zinazomtukuza Yesu. Kila mahali nitakapokanyaga au kupita, nashuhudia ukuu wake na uwezo wake. Saa nyingine inaweza nikawa naonekana kero kwa watu, lakini Yesu amekuwa nikilitumaini jina lake na nikiamini ahadi zake. Kwa hiyo tuendelee kidogo. 21. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Ngoja nirudie hapo, niende taratibu.
Ukikasirika na kuona uchungu kwa ajili ya ndugu yako, hiyo kazi unayo. Ndugu yako unaweza kuwa unaishi naye, mlizaliwa pamoja, baba mmoja, mama mmoja, whatever the case, na familia hizo zingine, jirani yako mpendwa katika Bwana, mnasali pamoja, lakini kuna mahali shetani akawafarakanisha kwa maneno, fitina, faraka, uzushi. Umesikia? Nimesikia wewe uko hivi na hivi, watu wamesema hivi na hivi. Hey. Wakasira, usije kwangu, anamwambia mwenzake usije kwangu, usimtembelee, wala salamu yako siitaki. Ukija kanisani hapo watakatifu, marafiki wa kweli, kumbe hila, kumbe hapo kila mtu mwingine anamwazia mwenzake. Sijui, ngoja niseme hiki, sijui kama kitakusaidia au vipi, popote ulipo duniani. Sisi wanaume tuliumbwa katika wanaume, tunaweza tukatukanana hata kupigana na kuumizana, lakini baada ya muda ni kama watoto, tumesameana, tutakaa mahali tutakunywa na kupiga story kama kawaida, alafu utabaki unashangaa. Lakini bahati mbaya katika maisha yangu mpaka nimefika hapa umri huu, samahani kwa kina mama zangu, binti zangu na binti zangu, sijui kwa nini mna memory card ambayo haifutiki inapokuwa imeumizwa. Sizungumzi na ninyi hapa, mnaona hapa, mimi mpaka nimefika hapa nimeona kwa watu wa karibu yangu hawawezi kamwe kusamehe. Wakigombana ni kisasi, wanakuwa wakiviziana tu kila mahali kusema nitahakikisha namlipizia na mimi nafanya. Hawezi kusamehe. Najiuliza, ikiwa Mungu alituumba kwa mfano wake na sura yake, mbona sisi tunaweza kusamehe na kuachilia? Sijasema kwamba wanawake, lakini asilimia kubwa ya gender, jinsia ya wanawake, kusamehe ni ngumu. Kuna mtu mpaka anaingia kaburini anasema kwa jinsi ulivyonifanyia sitakusamehe, ila Mungu naomba nisamehe. Sasa anakufa na neno hilo, aendi mbinguni. Idadi kubwa ya watu waliopata neema kuingia mbinguni ni wanaume. Idadi kubwa iliyopo kwenye nyumba za ibada duniani ni ya wanawake. Kuna watu ambao waume zao walikuwa ni wazinzi, walevi, tabia za hovyo. Walipobadilika, wenza wao wakawakumbusha mambo yao yote ya uovu waliyofanya. Hapo wamegongana. Mwingine anaona sasa, mimi haya mbona nilishatubu na kuyaacha. Ah, wewe nimeona bado unaendelea mambo yako kipumbavu kabisa. Hey, sili malaya lako, sili kaba lako. Na ikitokea kwa bahati mbaya mmoja hajielewi, yule mwanaume akikosa misuli ya imani anarudi kule kuliko mwanzo, mtoi ndio anaweza akafia kule. Nazungumza hivi kwa kubahatisha. Katika huduma nimefanya, nimezunguka huku na kule, kwenye nyumba hizi tunazoishi ndoa, kuna wanaume wamerudishwa nyuma na kupotezwa na wake zao na wakafia dhambi. Nazungumza hivi, kuna wanawake ambao wamesababisha mauti ya wenza wao. Jana nilikuwa mahali kwenye hospitali fulani hivi nikihudumia mtu fulani mpaka kuanzia asubuhi, sijui nimerudi hapa sijui saa 5, sijui saa 4, saa 5 usiku, kitu kama saa 6, saa 7. Lakini huko nilikokuwa wakati nasubiri kuhudumiwa kwa yule baba, Wakati naendelea kuhudumiwa huku, nikakuta na baba mmoja amekaa pale. Tukazungumza, si mjui anijui. Nikamuuliza swali moja. Nisikilize vizuri. Kwa nini wanaume tuko wachache? Akanambia kwa sababu ya majukumu tulionayo. Anasema tunakufa. Tunakufa. Amen. Sasa mimi sio kwamba hivyo vitu alizungumza sivijui. Nilikuwa natafuta tu udadisi nipate uhakika kile ambacho nakisikia. Hatufahamiani, tumekutana pale hospitali. Ni mtu ambaye amenizidi umri, mwanaume. Wakati nilipojibu vile kwamba nikasema na mimi kweli niwahi kumuuliza dada yangu ambaye alikuwa ni mkunga katika hospitali moja kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mkunga, si mnajua mzalishaji, Kiingereza midwife. Nikamuuliza, hivi dada, kwa nini wanaume tuko wachache? Na yeye akanijibu hivi, kwanza watoto wa kiume wanapozaliwa wao nguvu yao ya kustahimili misukosuko ya maradhi na magonjwa ni ndogo kuliko kwa watoto wa kike. Hiyo ni uumbaji wa Mungu anavyosema. Lakini pili akanambia, mimi niko hapa, unajua nikamwambia nini? Watoto wa kiume ndio wengi wanaozaliwa kuliko wa kike. Tunawapokea. Mimi niko hapa kwenye hospitali kubwa, wengi sana wanazaliwa ni wa kiume. Majukumu baada ya kuzaliwa wanakufa. Lakini ukisoma pia Biblia, wakati Musa anaandaliwa kuzaliwa, mfalme wa ile nchi ya Misri aliandaa mauaji, yanaitwaje yale? Mauaji makubwa kwa kila mtoto wa kiume anayezaliwa. Wakaangalia na miaka, wakahesabu mpaka miaka fulani, na waliuliwa kweli. Musa alipona kwa neema ya Mungu, akafichwa kwenye kisafina. Lakini pia alipozaliwa Yesu Kristo, hivyo hivyo waliuawa watoto wa kiume kwa wingi sana. Yesu akapita akapona. Tukaendelea na baba mazungumzo, tukibadilishana, nimetoka kwa dadangu tukazungumza mimi tatu. Nikamuuliza mfano, nikamwambia ngoja nikwambie mfano hai. Naomba unisikilize. Hapa siko kwenye siasa, lakini wacha nichukue mfano ambao unatuhusu wa Tanzania. Rais wetu na mwasisi wa taifa hili la Tanzania, baba wetu wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, hatunaye. Lakini mke wake mpaka leo yupo. Hayati Abeid Karume, rais wa Baraza la Mapinduzi kule Zanzibar na mwasisi wa ile taifa na aliyefanya mambo makubwa kwa nchi ile na akaweka alama kama alivyoweka Nyerere huku, hatunaye. Nyerere alikufa kwa kifo chake cha aina fulani, yule alipigwa, huyu nani Karume alipigwa risasi. Lakini mke wake nafikiri anaitwa Abeid Karume yuko hai mpaka leo. Akaja nani? Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Rais, naye leo ni hayati, hatunaye, ila mke wake ana wake zake wako. Siti Mwinyi yupo hapo, tunaongea na baba bila shida, ongea. Benjamin William Mkapa, mheshimiwa wetu yule, naye ni hayati, hatunaye, lakini Anna Mkapa yupo hai, anadunda, tunakula maisha duniani. Akapita mwingine hapo, Hayati John Pombe Magufuli hatunaye, mke wake yupo. Waziri Mkuu Cleopa Msuya mstaafu naye ni hayati, lakini mke wake yupo. Kwa nini? Akasema ndivyo. Yule baba ninamdadisi hapo, akanambia sikiliza kijana wangu, sisi ndio tunaamka mapema kwenda kutafuta mkate wa siku. Unapambana wewe, ukipata kile utakachokipata unakileta wapi? Nyumbani. Umeumizwa huko mtaani, umeumiza maisha yako, umehatarisha maisha yako, unakaribia tu kizingiti cha mlango. Yule mwenzako badala ya kukupokea pole, asante na safari ulizokuwa huko, leo mbona umechelewa? Shinzi, mbwa, umetoka kwa nani? Kwa malaya zako. Unajisikiaje kijana wangu? Unaona mimi na mke, nimekuwa na mke na kuzungumza hivyo, ananiambia hivyo. Fikiria huko ulikotoka, umeumiza, umejeruhiwa, umetoil, alafu anayekupokea hasikupokee kwa heshima. Hata kulichokibeba angalie. Haya, umeenda kununua vijinyama gani hivi? Hii nyama ulipewa bure. Wakati kuna mwenzako hapa mwezi unakatika je kuona nyama mezani. Anasema unarudi nyumbani umemletea kitenge au kanga, akwambia kwani hii ndio rangi yangu, kusunga nitafutie nyingine, hii rangi mimi sitaki. Umeona mimi kibizee. Zile nzuri nzuri pelekea mama yako, sio napeleka hii. Anasema unaona haya? Hujakaa sawa kidogo, baba, viatu vya shule vimeisha, sio nini kimeisha, wewe hujakaa shemeji lazima lakini yani wewe ni vurugu vurugu. Kwa hiyo haya mambo yanatuumiza sana wanaume. Tunachakaa haraka, tunapata magonjwa yasiyoeleweka na wanasema tunakufa haraka. Nimsikiza hapo tuko tunaongea hapo, kafika baadaye akasema mimi ni kweli. Akaniambia mimi mpaka nimefika hapa. Hapo amekuja ameleta babake amechoka naye. Mimi nifika yeye mwenyewe na babake wote, ukiangalia babake wote wamezeeka. Akamwambia nimefika mahali namshukuru Mungu mpaka nimefika umri huu. Akamwambia mimi kuna kitu kimoja ambacho ninacho ambacho nimekigundua. Ni Mungu amesema na mimi sijui. Wapendwa unayenisikiliza na kunifuatilia hapa, tangu nimezaliwa kwenye familia yangu mimi ndo nilikuwa mtu ambaye hivi yupo huko ndani. Lakini adui anajaribu kutuvuruga na kutuchafua huko na kule. Yule baba akasema mimi nimejifunza kunyamaza wakati mwingine. Na mimi nikamwambia hilo zoezi nimeshakuwa nikilifanya mara kwa mara. Sasa bahati mbaya nisikilize kina mama. Wanawake wanaongea maneno 12,000 ndani ya dakika moja. Sisi hatufiki huko. Yaani ni uumbaji. Hicho kipaji, ukienda mahakamani na mwanamke kuna kesi ya sufuria imetoboka, unaenda jela wewe na yeye anarudi nyumbani. Wakati unaongea moja, mimi bwana ni 12,000. Chali mwanaume. Usifikiri mimi naongea kitu hapo sijaona. Nimekutana naye kwenye mahakama, nimeona maeneo mbalimbali, nimeenda huko kutafuta, nimeona vitu vingi. Ni wanawake wachache sana wanaelewa. Kuna mtumishi ambaye namfahamu mkubwa, si mtaji. Ameokoka na kanisa la dunia inamwangalia nyuma yake. Siku moja nikamsikia anaongea, sio yeye, mke wake, anasema hey, niko na rafiki yangu hapa, msifikiri kirahisi, simuelewagi mpaka leo. Wanazeeka hivyo miaka zaidi ya 50 30 wakihubiri Injili. Anasema hapa tujifunze kwa nani? Ngoja nikwambie, si kwamba wanawake wote ni waovu na wabaya.
Lakini wamejaliwa kuwa na ulimi mwepesi wa kuongea. Kilichopo hapa, mwanamke akitambua nafasi yake kwamba yeye ni nani, na mwanaume akajua nafasi yake akatambua yeye ni nani, haya ambayo tunayasikia au tunayasema hayatatokea. Mtamaliza maisha pamoja na mwenzako. Mtamaliza maisha pamoja na mwenzako. Mimi kuna mahali nikasema, kwa sababu unajua labda kwa sababu pale Mungu alimuumba tu mwanaume, kwa sababu hizi Biblia zimebadilishwa mjue. Mungu aliumba mtu, sio mtu, pale imeandikwa a man, maana yake mwanaume. Baada ya kumuona yuko mpweke na kukosa matakataka mengine yameletwa pale, mifugo, wanyama, kitu akaona anakosa, anakuwa mpweke. Mungu akampiga mwanaume nusu kaputi, akampiga usingizi, ndio akakata ubavu mmoja akamtoa, akaumba, akamuumba huyo mwanamke. Mwanaume akasema, huyo Adam akasema, huyu ni mfupa katika mfupa wangu, nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Neno mwanamke halikutoka kwa Mungu, lilitoka kwa Adam. Mwanamke maana atokae kwenye ubavu wangu, nyama katika nyama yangu. Sasa nisamee kidogo, inaweza ikakukera, lakini itakusaidia kesho. Nasema, au kwa sababu yeye alikatwa kipande afu akatengenezwa tena mtu. Kwa hiyo kuna vitu vitakuwa vimepungua pungua huko. Kuna kitu kitakuwa kimepungua. Huyu mwanaume kuna kitu kitakuwa kimekamilika. Baba mmoja katika mwingine kutoka huyo kwenye maisha yake alikuwa mtu mzuri sana kwenye familia. Aliipenda sana familia yake. Aliitunza sana familia yake. Amfahamu. Na alijaliwa kuwa na mabinti watatu. Wakaanza kukua na walikuwa warembo kweli, wameumbika vizuri. Wakaanza matabia kuzururazura na wanaume. Na hii haikuanza kwa bahati mbaya. Mama alikuwa anamwambia baba, leo twende kwenye hoteli hii, kesho twende kwenye baa hii, kesho kwenye shughuli hii. Yule baba akamwambia, huko tunakopeleka huko sio salama. Na walikuwa hawajaokoka. Huko kwenye mababa huko hakutufai. Akamwambia, acha tule raha, acha tuponde raha. Watoto wao wa kike watatu wakawa wanaenda huko baa hii, hoteli hii, kwenye disco leo hii, kwenye muziki huu, kwenye hii. Miaka ile ambayo sisi tumezaliwa huko. Alafu walikuwa ni sehemu ya familia yetu. Wanaenda waenda. Sasa na hiyo wakaja kuihamisha kwenye familia ya kwetu, ya baba yangu na mama yangu. Nao tuwe tunaenda. Sasa sisi mama alikuwa na msimamo. Akaenda kama mara moja mara mbili, akamwambia, baba fulani, huko hatufai kwenda kabisa. Tusipeleke watoto wetu huko. Tutawapoteza. Sasa sisi tulizaliwa zaidi wengi wanaume, takribani watano, na watoto wa kike ni wawili. Kwa hiyo mama akawa na msimamo mkali, baba alikuwa mwelewa, akawa mkali, akasema kwa hili siruhusu watoto wangu kwenda kule. Sasa naendelea B. Yule ndugu yetu alikuwa anapeleka watoto wake kwenye mabaa, wakaanza ukahaba, wakaanza umalaya, wakaanza umalaya, wakaanza umalaya, wakaanza umalaya. Mmoja akapata mume wa kwanza, mmoja wapo alipata mume. Ikafungwa harusi ya maana tu. Akafunga ikaisha, masomo ilikuwa inaruhusu kuolewa. Nisikilize vizuri. Yule bwana alimpenda kama nilivyokuambia, walijaliwa kwamba ni wazuri, ni warembo. Akapata mwanamume ambaye ni tajiri sana, akapata mwanamume tajiri sana. He? Kuanzia baada ya kuingia kwenye ndoa, Jumatatu, leo tunakwenda disco sehemu fulani. Leo tuende huko. Mwanamume akamwambia, akawa anaenda tu, anajua vitu vya kawaida hivi. Akaenda, akaenda, akamwambia, Haya maisha mpaka lini? Kupika, mama mwanamke hana mpango wa kupika, alikwambia leo tukaenda hoteli hii, kesho tukaenda hoteli hii, hana mpango wa kupika. Sio tu kwa hana mpango wa kupika, hajui. Wameshazoea kula wapi? Mahotelini, mababa. Jamaa mwanamume akasema hapana. Kwa hali hii hapana. Mwanamke akaenda akamwambia mama yake mzazi, huyu mwanamume mimi ananisumbua.
Mimi nimpikie, mimi na kazi ya kupika hapa. Mimi nimfue, mimi na kazi ya kufua hapa. Sumbua. Hata hataki twende out. Out. Tunapaswa twende out. Hataki kwenda out. Hana hela, hela anazo, hataki twende out. Jana kulikuwa kuna shughuli ya fulani, amekuja Funzi Pepe Kalle, sio amekuja nani, bongo bongo nani, bongo kanda bongomani, sio nini, twende, hataki. Kiingilio wakati huo laki milioni. Anazo hela. Mama akamwambiaje, kama anakusumbua rudi nyumbani, njoo tukae. Kwani umekosa nini hapa nyumbani? Baba akasema unasemaje? Amekosa nini hapa? Acha kumnyanyasa. Kae hapa aje amfuate. Hakuna kwenda kule, achana naye. Na yule binti kwa upumbavu wa akili yake na ushenzi wa mama yake aliyomdanganya, akakaa. Mwanaume anasubiri mara leo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mbona haji? Akamfungia safari, akamfuata. Bahati mbaya akakutana na mama mkwe. Mashairi yaliyotamkwa hapa mimi siwezi kukumbuka. Baba watu akasema, haya mimi naondoka. Kinyonge tu. Akasubiri tena, akamkuta na baba, akamtafuta tena. Baba naye akasema, najua tena mambo ya wanawake. Najua tena kina mama. Ndio hivyo tena. Baada yule mzee wa kwanza kufanya vile, hao wengine waliofuata nyuma hawakuolewa kabisa. Ikaja ile dudu la dunia lile, ukimwi. Kila mmoja alipata ukimwi wake kwa kiwango chake. Siku moja nimekaa na yule baba anasema, ni alikuwa kabila fulani hivi. Hivi mnafikiri milioni ni dhahabu? Hivi mwache hivi vitu. Watoto wanamwambia father nao umekuwa mshamba ni. Walipata ukimwi muda mmoja. Hapa nisikilize. Mungu alivyokuwa ajabu. Wale yule baba na mama nao walikuja kufa. Watoto walikufa. Kulikuwa na mjukuu naye alikufa. Kuna mmoja amebaki wa mwisho, sijui yuko wapi. Mimi ndio hapo tulikuwa tumeshahama kule mazingira tulikokuwa. Lakini ile nyumba ilibakia makaburi tu. Iko hivi, nisikilize kwanza afu nielewe kwa nini. Kwa nini shetani pale bustanini hakumfuata Adam moja kwa moja? Hiyo homework ikaifanyie kazi mwenyewe. Nimemaliza. Nawapenda dada zangu, nawapenda binti zangu, nawapenda wanawake, lakini mimi nimeacha homework. Kwa nini shetani hakumfuata Adam moja kwa moja? Alimfuata Hawa. Lakini B, hii inawatetea wanawake. Kwa nini alikuwa wapi Adamu mpaka Hawa akaangushwa na shetani? Alikuwa wapi Adam kama waliumbwa peke yao wawili bustanini, akatoa fursa ya shetani kumwataki Hawa? Nisikilize vizuri. Mimi na mke wangu huyu kipenzi, katika kila shughuli ambazo tunaweza kuambatana, hatujawahi kuachana. Na sio kwamba tukwaruzani, tunakwaruzana kweli kweli. Hata ya mafanikio unayaona tunakwaruzana kweli kweli. Ananishauri, tunashauriana, tunatofautiana, tunapingana bila kupigana, lakini mwisho tunakuja kukaa mezani na kuona imewezekana. Na mwanaume yeyote ambaye hana mke ndani ana hasara. Na mwanamke yeyote ambaye hana mume, ikiwa inawezekana, ana hasara. Kuna kitu kinapungua katika hiyo. Nyuma ya wanaume wote waliofanikiwa palikuwepo na mwanamke au wanawake waliomwambia hii ni sawa, hii si sawa. Mungu alimwambia Abraham, nitakubariki na utakuwa baba wa mataifa, mama Sara utaitwa mama wa mataifa yote. Sara akacheka katika umri huu wa miaka 90 na mume ana miaka 100, huyo mtoto atapatikana vipi? Malaika ambaye ni Mungu alimwakilisha akasema, mbona Sara mkeo amecheka?
Sasa akasema sijacheka. Unaona nini hapo? Uongo. Siku moja nilikuwa namsikia mke wangu anafundisha somo. Nafikiri mwezi huu uliopita huu, mwezi huu. Unajua mimi wakati mwingine sina muda wa kukaa kusikiza, kwa sababu nikakaa nikasikiza. Anasema sisi, sema wao wanawake ni waongo sana. Hey, wameamua kujilipua. Lakini akauelezea kwa nini na nini, kwa kuchambua alivyoweza. Kiko kipindi kiko kwenye mtandao kikifuatilia. Kaa kitulie, jiangalia anaeleza nini. Samson aliyemwangusha ni mwanamke. Mfalme Sulemani ambaye alisema ndiye kichwa cha hekima duniani, aliandika vitabu vingi vya maisha yako, amekosa mbingu kwa sababu ya wanawake. Mara ngapi wewe umemfinya ndugu yako ile kama vile gari imetoa upepo? Hiyo ni mbaya. Mtu akimwapiza, anasema nyingine, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Ndugu yako anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa mke wako. Achana kuwa na hasira, anaweza kuwa jirani yako. Na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amina nakuambia hutoki humo kamwe hata uishie kuilipa senti ya mwisho. Patana na adui yako, patana na mshtaki wako. Mmesikia kwamba imenenwa usizini? Hii hapa. Mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia kila mtu, kila mwanaume amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ili hii hali mwanzo mpaka sasa. Tulikuwa huko mjini na mtumishi Dani mpaka ule usiku. Kuna mahali tukiwa kule wakapita mbele, wakapita kwanza akapita, tukakuta pale msichana, umri wake alikuwa msichana, mwanamke kijana na mwanamume kijana. Ile gari naona alikuwa anaendesha sijui ni nani, lakini nilimwona yule mwanamke ndio alikuwa anaendesha yule msichana, anamsindikiza mwenzake kwenye pale kuna stendi ya mabasi yanayokwenda mikoani, na niligundua ile gari baadaye linakwenda mkoa fulani hivi, Mbeya nadhani. Gari la basi la gharama sana. Sijui nini kiliniambia nigeuke, Mungu ambaye geuka uangalie huyo binti anayemwaga mwenzake. Hapo sikuwa na Dani, ilikuwa na mama mmoja hivi ambaye ni mwanafamilia yule ambaye tulikuwa kumpeleka kumuuguza. Nilipogeuka hivi nikaona vazi alilovaa wakati ule ni kama hajavaa nguo. Nikasema Tanzania imefika hapa, Afrika imefika hapa. Nikamwambia mama, simjui yule mama ndio tumefahamiana siku hiyo, namwambia mama, unamwona binti yako amevaa gauni, nisikilize, limeshika upande huu tu hapa, bega moja, alafu huku nyuma ili bega lingine halina nguo iliyoshika, ni mgongo wazi. Alafu anamwambia baby sweetie, good journey, safari njema. Hadi anamwaga jamaa, anaye jamaa ile kijana wa kiume anasema yes thank you, all the best. Alafu mimi wakati anasema anasema sauti inaniambia shenzi, naenda kulala na mwanaume mwingine saa hizi, naenda kule ile fa. Nasikia sauti inaniambia pale pale. Kwa jinsi alivyovaa yule msichana, na amekuja bila fahari kweli pale nje. Usiku ule anaagana pale saa 3. Nikamwangalia yule kijana nikasema hapa umeshaliwa hapa. Huyu kwa mtindo huu. Nikaona labda ile ndogo, anatembea kina kidogo. Kapita mwingine. Akasema Fika hapa Tanzania, Afrika. Huyo mwingine huko mgongoni ni hakuna chochote. Hapa kuna vinyuzi vimeshikashika, vinyuzi tu vimeshikashika huku, vimeshika wewe mabega yote yana nguo. Lakini ni nyuzi tu kama zimeshika kamba kamba tu vimeshika huku, vimeshika huku na huku mgongoni wazi. Huyo kapanda bodaboda na kapita mbele yangu. Yaani nikamwambia sasa wale hapo sasa nilikuwa na nini na nikashangaa. Hapo kwenye tulipofikia kwenye ile eneo, huyu aliyekaa mapokezi kutupokea ile nguo aliyovaa, ile sarawili suruali aliyovaa, plastiki wanasema watu wa mjini, imemvaa, imemchora, ndio anayetupokea. Unatupokea kutupeleka wapi? Jehanamu. Mimi naongea unaweza kwa usinielewe, utabaki kule unakumbuka hayo unayokumbuka. Iko hivi. Mwanamke yeyote anayevaa mavazi ya kuhamasisha ngono, awe ameokoka awe hajaokoka, wote safari yao ni moja ya jehanamu, kwa sababu wanawabaka wanaume, wanawaangusha wanaume kwa kuzini kwa macho. Ili andiko hili ndio linawafanya wanawake wengi waende jehanamu, mavazi yao. Na shetani amechukua kamstari kadogo, anaambiaje? Na sio kidogo, ni mstari mkubwa. Anasema Mungu angalii nje, anaangalia moyo. Unajua mtumishi, kanisa lako litakuwa la kishamba shamba. Watu wanaambiwa wavae magauni, mara wajifunike hivi, mara wafanye hivi. Mungu amesema tujirembe. Tutakuwa kama madume. Bahati nzuri unayeniambia nimezaliwa town, nimekaa katikati ya mataifa mbalimbali, nimeona maisha, nikajua ni nini. Hata huko nchi zilizoendelea wanaita Marekani wapi, wanaovaa vile wamejikinai. Mwingine hamjui babake anakaa vipi, mamake yuko vipi. Na kuna wengine wana mahusiano na wazazi wao. Wengine wana mahusiano mpaka na mbwa, wanyama. Sasa kuna watu wanaenda jehanamu tayari, yani hapa, yani wamesha, yani kuna wanawake wao wachungaji, wao mitume, wao makuhani, wao walishatangulia siku nyingi jehanamu. Kwa sababu wamewabaka wanaume, wamewaangusha mpaka wachungaji wao, wamewaangusha mpaka maaskofu wao, wamewaangusha mpaka wazazi wao, wameenda kwenye moto. Kwa nini? Mavazi yao. Mavazi yao. Leo hii huwezi kutofautisha kanisa na danguro, lio la kilokole, lio la namna gani, ovyo kabisa. Naenda kwenye daladala, kwenye mwendokasi, anapita pale msichana amevaa kaptura, wanaume wote wanamwangalia na wanaanza, huyu mwanamke mwanaume. Mavazi. Sasa hivi wameibuka tena wavulana wanavaa sketi. Hapo unaona kwenda na wakati. Sasa hivi wameibuka wanaume wanapaka ambi kwenye midomo yao. Wametoboa nao hereni, wametoboa na vitovu vyao, wanatembea na vitopu, wanatembea miendo ya kishetani. Mavazi huu mnaita urembo na ukarabati yameshawapeleka wanadamu wanaitwa Wakristo wengi jehanamu. Wengi jehanamu. Wengi jehanamu. Hapo ni sky. 29. Jicho lako la kuume likikukosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Jambo lolote au mtu yoyote katika familia yako au maisha yako ambaye anaweza kuwa kwanzo la kufanya dhambi, huyo mtu je, ukishamuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu haeleweki, jitenge naye, kuwa naye kwa umakini. Kwa maana hiyo, kitu chochote kisikufanya ukaukosa ufalme wa Mungu, chochote.
Imenenwa mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka, lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, naye mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Mungu anachukia sana talaka. Tena imesikia watu wa kale walivyoambiwa usiape uongo ili mtimize Bwana, ila mtimize Bwana ya nyapo zako. Kile ambacho Mungu anasema usiape ape. Unajua tunajua kuapa kweli kweli uongo. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuweka miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidiwa hayo yatoka kwa yule mwovu. Nje ya neno ndiyo na nje ya neno hapana ni ya shetani. Nimesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie na la pili, na mtu atakaye kukushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukukopa kwako usimpe kisogo. Kuna mambo hapa, mtu amekukosea unalipiza, mtu amekosea unalipiza. Don't do that, usifanye hivyo, usifanye hivyo, msamehe, mvumilie. Mimi ningekuwa nayakusanya hayo ninayokutana nayo kwenye maisha yangu, hata hilo nilikwenda kulifanya jana nisingefanya. Lakini sina mpango wa kusema, siweki kumbukumbu, sina muda huo. Nimesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho, mimi sina mpango hiyo. Nimesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako, sina mpango wa kumchukia adui yangu. Kwanza sina adui zaidi ya shetani. Lakini mtu anawaambia, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaowauzi. Mtu anayekuuzi unatakiwa muombee. Unaanza kumwombea, hii jamaa limeniuzi hapo niliombee. Maombi yatakayokuwa ni ya namna hii. Teta nao na teta nami, pigana nao na pigana nao. Zaburi ya 35, yule mtu ananiuzi ndo namuombea hapo. Haya ndio maombi ya kilokole ya wachovu. Teta nao na teta nao, pigana nao na pigana nao. Hii amekwambia si amekuuzi, muombee. E Bwana, mbadilishe huyu. Unanyosha nguo yake, huyu hiki cha pombe, hii pombe aache. Unachukua maji pale kwenye glasi. Unasoma Ufunuo 11 mstari wa 5 na wa 6. Unachukua Mathayo 26 28, unachukua Ufunuo 12 7 11, unayatamikia yale maji, alafu unamwagia kwenye ile nguo, unaanza kusafisha. Ukiweka maji chafu, alafu unaweka nini? Pasi na iron na kunyosha. Toka kwenye haya matabia. Toka kwenye haya matabia. Emanuela, naomba uende pale, wale vijana wanafanya, sio wanachimba viazi wale. Akienda tena atacheka nao, nenda wewe. Pale pale. Sio wanachimba nini pale. Bwana Yesu asifiwe. Usimchukie adui yako, muombee. Anayekulaani mbariki, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda matendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, na wao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Wapi? Utakapofanya nini? Yale yaliyo pendeza Mungu. Shangaa hiyo mvua, ukitaka kujua ibada ni ya kwake, analeta hivyo, anaipokea, anajibu. 6, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na watu, kama kusudi mtazame Narudia tena, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Mimi ndio nimefanya hivi, mimi ndio nimefanya pale hivi, mimi ndio nimefanya hivi pale. Hiyo Mungu hataki. Ukifanya wale waliotendewa ndio waseme. Kama huko nikokuwa nisikia watu wanasema umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya, ambia sio mimi, ni Bwana amefanya. Mimi sio chochote. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele wao yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambia, nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Biblia inapotuambia hivi, tafsiri yake, mimi Alisa nikitoa sadaka hapa madhabahuni, huyu mke wangu hataki kujua nimetoa kiasi gani. Na yeye akitoa, mimi sitaki kujua alichotoa. Akiniambia nimetoa leo kiasi gani, ushaipoteza hiyo. Maana mtu wa pili kushoto kwako ni mwenzako. Yeye mwenye mume, yeye mwenye mke. Nilipokuwa kule jana hospitali, wale madaktari waliniuliza maswali fulani. Tunaona ni mtu ambao una mafanikio fulani, nini siri ya mafanikio ulionayo? Kaambia ya kawaida tu. Walikuwa ni vijana. Haya majina ya huyu baba na ya kwako tofauti, huyu ni nani kwako? Baba ni mtu tu. Unaweza kumgharimia mtu kama huyu kwa kiasi kikubwa namna hii? Hauna uhusiano naye, si mwana familia. Nikacheka, akasema, akamwambia mwenzake walikuwa mawili, akasema, wewe utakuwa unafanya kwa sababu huyu bwana anafanya kwa sababu tayari mambo yake yako vizuri. Nikamwambia nilianza nikiwa kwa baba yangu na mama yangu, senti 50, senti 20, senti 5, senti 20, wengine hata akina itano ukimwambia hii kitu kuna hela kama ilikuwepo Tanzania hajui. Nilikuwa natoa. Baba akinipa mimi naenda kufanya hivi, mama akinipa naenda kufanya hivi, napita kule mitaani na kukuta omba omba na wapa. Kwa hiyo mpaka nimefika hapa nimejifunza kutoa. Usipotoa hufanikiwi. Wakanipa mtihani fulani hivi. Mnielewe, si wa kuwahubiria, wa kuwadanganya watu. Posho yao ya kazi ambayo wamefanya walioitaka niliwapa. Lakini wakasema kama hivi, sasa tuthibitishie kama kweli wewe una upendo wa kujitoa. Sisi hapa tunatokaje? Sisi tukafanya. Mwingine akasema, tupe hela tukapige bia kidogo. Nikamwambia, hapo uipate hela yangu kwenye bia. Sema kitu kingine. Nikaondoka haraka. Mchungaji, si daktari zetu si nini na nini. Tulikuwa tunatania tuna jamaa. Nikaeleza athari za hivyo tulizungumza na nini, nikafanya kile ambacho Mungu anaruhusu kufanya. Wewe unanisikiza popote ulipo duniani, ukiwa na mikono mirefu tu ya kupokea, utaendelea hivyo hivyo kusubiri kupokea mpaka yeye. Lakini ukiwa na mkono ambao unatoa kile kidogo ulichojaliwa nacho, hautapungukiwa. Utafanikiwa, utabarikiwa, utainuliwa hata wakati usiostahili. Usiseme sina cha kutoa, unacho. Kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako, chakula. Hakikisha kwamba kila unapoweza kuja mbele za Mungu una kitu cha kumtolea. Lakini pia mtu anakuja mbele yako, ngoja nisome, imeandikwa hapa. Sadaka yako iwe kwa siri na Baba yako aionaye siri atakujazi. Ukitoa sadaka kwa siri usitangaze, Mungu atakuinua. Tena msalipo msiwe wanafiki, maana wao wapenda kusali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane watu. Amina nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele ya baba zako, mbele za baba yako aliye sirini. Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Unapoenda kuomba, omba kwa siri, maombi yako yahusiane wewe na Mungu moja kwa moja. Nanyi mkiwa katika kusali msipauke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa wamesikiwa, hudhani kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bali msifanane na hao, maana Baba yenu wa mbinguni, Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Mungu anajua unachohitaji. Mimi naongea na wewe hapo unanisikiza, sijawahi kumuomba Yesu au Mungu Baba hitaji langu asinitimizie. Nimeona akinipatia sana. Nimeona hata akininua sana. Hata ile unaliona hapo nje nilimuomba, akanambia atanipa, akanambia atatupa. Na nisikilize, mimi mara nyingi napenda kufanya jambo kubwa la kipekee wakati wa mazingira magumu, ili kama kuonyesha kwamba Mungu si wa msimu tu wa masika, hata kiangazi anaweza kukubariki. Piga makofi kwa ajili ya hiyo. Yesu anasema wakati binadamu wanasema hali ya uchumi ni mbaya, ni ngumu, imebana, Yesu anakubariki na kuinua pale. Yesu anakuinua pale pale katikati yao jangwani. Huyo ni Bwana, ahadi zake zimehakikishwa, ni kweli. Hii itawezekana, hii itawezekana katika mpango huu. Inawezekana kwake yeye aaminiye. Maandiko katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 6 anasemaje? Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe ndani ya Lista, jina lako litukuzwe ndani ya mke wangu Anne, jina lako litukuzwe ndani ya Aitan, jina lako litukuzwe ndani ya Aleta, jina lako litukuzwe ndani ya mzee Msafiri, jina lako litukuzwe ndani ya jirani zangu, jina lako litukuzwe ndani ya Gombo Maranatha, jina lako litukuzwe ndani ya A1 Solution, jina lako litukuzwe kwenye mashamba yangu, jina lako litukuzwe ndani ya mifugo yangu. Yaani unavyoliita linafanya. Jina lako litukuzwe ndani ya taifa langu la Tanzania. Jina lako litukuzwe ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu unakuja, ufalme wako uje ndani yangu Alista. Ufalme wako uje ndani ya mke wangu Anne. Ufalme wako uje ndani ya Aitan. Ufalme wako uje ndani ya Aleta. Ufalme wako uje ndani ya Mzee Msafiri. Ufalme wako uje ndani ya jirani zangu. Ufalme wako uje ndani ya A1, ufalme wako uje ndani ya Gombo Maranatha. Ufalme wako uje ndani ya taifa letu la Tanzania. Ufalme wako uje ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ufalme wa Kristo ukienda pale, hakuna kinachoweza kupambana na huo. Nimeomba tu kwa mfano, kuna mambo mengi. Omba kwenye biashara zako, omba kwenye maisha yako, omba kwenye shughuli zako, omba kwenye mtaa wako. Ufalme wako uje Amerika ya Kati, ufalme wako uje Amerika ya Kusini, ufalme wako uje Ulaya, ufalme wako uje Asia, ufalme wako uje Australia, ufalme wako uje Antarctica, ufalme wako uje Afrika. Anafanya, unaualika. Amen. Hallelujah. Alafu mapenzi yako yatimizwe ndani yangu Alista, mapenzi yako yatimizwe ndani ya ndoa yangu, mapenzi yako ndani ya Anne Alista, mapenzi yako yatimizwe ndani ya Aitan, mapenzi yako yatimizwe ndani ya Aleta, mapenzi yako yatimizwe ndani ya Msafiri, mapenzi yako yatimizwe ndani ya fulani. Unatamka na inakuwa ndani ya Gombo Maranatha, ndani ya A1 Solution, ndani ya mifugo, ndani ya mazao shambani. Yeye atafanya ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapenzi yako yatimizwe ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mapenzi yako yatimizwe ndani ya vyama vilivyopo ndani ya Tanzania. Mapenzi yako yatimizwe ndani ya kila kilichopo ndani ya taifa hili. Anafanya. Unapowalika na umeshafanya toba ya kweli, ule ufalme unaingia pale. Kwa hiyo falme zingine zote hazitaingia hapo. Falme aina yoyote, ufalme wako uingie kwenye hii zahanati, ufalme wako uingie kwenye hii hospitali, ufalme wako uingie ndani ya hiki, ndani ya gari hili, ndani ya chombo hiki, ndani ya bodaboda hii. Analeta na inakuwa. Sio kama unaelewa. Eh? Aitan, weka dumu kule.
Beseni hilo maji yanamwagika kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ahe. Mapenzi yako yatimizwe hapa kama huko mbinguni. Unafikiri ukisema hivyo pale nyumbani kwako itakuwaje? Unafikiri ukisema hivyo ndani ya mume wako itakuwaje? Ndani ya mke wako itakuwaje? Ndani ya watoto wako inakuwaje? Ndani ya mifugo yako, ndani ya biashara yako, ndani ya frame yako ya biashara. Haijalishi huyu mwenye frame anaabudu shetani wa aina gani. Haijalishi hiyo nchi au mtaa watu wanapiga madogoli kiasi gani, wanaabudu mizimu kiasi gani. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia yani wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, nawe unayo uso, ili isionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi kukubariki. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibivyo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, na kusikuharibika kitu kwa nondo wala kutu wala wevi havunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kornelio aliambiwa sadaka zake zimefika mbinguni. Kwa hiyo unapokuwa mwepesi wa kutoa sadaka, kutoa dhabihu, Mungu anaona hivyo. Unaposaidia mtu, nimefundisha tu kama somo, lakini sio kumwambia mtu au kutangaza mambo yake, lakini nataka nieleze kwamba uwe tayari katika hayo, kwa wema na watu wabaya. Okay? Taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Mungu akusaidie katika hili. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Bali ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kuna watu wanafanya hivyo, wanatumikia mali zao. Kuna watu wanatumikia hivyo miungu yao. Kuna watu wanatumikia mizimu yao. Kuna vitu viko vinaendelea katika hii dunia. Waangalie ndege wa angani. No, tunaendelea. Hakuna 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini, mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Waangalie ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala wavuni wala wakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Na hao ninyi je, si bora kuliko kupita hao? Ni yupi ajiongezaye kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayakusokoti. Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wenye imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Nimejifunza kutosheka, nimejifunza kuridhika kwa kile ambacho Mungu ananiambia niridhike. Wakati ule nilipopitia udhaifu fulani hapa siku chache zilizopita, wale watu wa karibu walikuja kuniombea na kunitembelea, wapendwa wenzangu, niliwaambia hivi, kuna mimba, nasikia utungu, kuna uzazi unakuja. Ndio nikagundua kwamba kweli upo uzazi, na uzazi wa mtoto wa kiume ni mgumu kidogo. Na ndio tukaviona vile ambavyo Yesu anaeleza kuzaa, maana yake kuna pito pia unaweza kulipitia gumu, lakini ukimtumainia Mungu utafurahi. Nenda katafakari maandiko haya kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nenda kayaishi. Ninajifunza kusamehe, nimesamehe yote na hayana nafasi kukaa kwenye moyo wangu kama kumbukumbu mbaya. Naombea Mungu Tubariki. Kuwa makini katika maisha unayoishi leo. Unaweza ukadhani umemaliza vita, lakini usipokuwa makini, vita nyingine kubwa inakuja mbele yako. Na usipoangalia ukasaini, unajiingiza kwenye vita nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nampenda Yesu. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, nijulishe yaliyo yanayopaswa kuyafanya, nijulishe yasiyopaswa kuyafanya, niyajue mapenzi yako, niishi mapenzi yako. Familia zetu, jamaa zetu, ndugu zetu, wapi pa kusaidia, wapi pasipofaa kusaidia, wapi pa kushirikiana na wapi pasipofaa kushirikiana, nani ni rafiki wa kweli, nani ni mnafiki wa kweli, niwajue hao. Wanakuja kama kondoo, wanakuja kama wahitaji, lakini ndani ni mbwa mwitu, na si wahitaji wa roho zetu katika mema, bali katika uovu. Yesu Kristo, jicho likiwa safi, nuru imeingia, tutayaona yote mabaya. Nimeona, nimeona, nimefahamu sana, nimethibitishiwa siri nyingi katika awamu hii ambayo imepita. Haya yako ya kuambia walio mbele yangu na yako ambayo sipasi kuambia. Yesu Kristo, ikiwa inapasa wewe ndio uambie wenyewe, wajifunze. Sitakufa bali nitaishi na kushuhudia matendo makuu ya Bwana. Familia yangu haitashambuliwa na mapepo wala kuumizwa tena, kwa sababu Yesu unajua. Kanisa halitashambuliwa, halitaachwa kushambuliwa, lakini tunajua Yesu utakuwa pamoja nasi, hata familia yangu hivyo. Tumejua mengi, tumejua mengi, tumejua mengi. Hatutajisumbua kwa chochote, bali kwako Yesu tukitumainie. Amani yako Yesu inayopita amani zote iwe nasi sasa na hata milele. Amen.